Kweli kama umekubali, raha tupate wote, akaino sindikwe ukipenda sana tena zimeshika sana.
Clap for the manager as he comes.
Natambua mbunge, naona kiti yake hata kama yeye hajafika. Zangu, kwa hivyo sitarudia. Nimeambiwa niongee kuhusu process, but already mko wanafunzi wetu. Sisi pale kiti akianguka form 4 alikuwa anaambiwa atapelekwa course. Sasa hizo courses level. Ukiangalia zile nchi zimeendelea kama in terms of economics, ni skills zimewafikisha pahali wamefika. Na sisi pia through skills. Kuna mtu alisema ya kuwa success of a country duty in each department. For example, ukienda automotive, enda uchague course fulani, hiyo ndio nataka ufanye. Hapana, sio mzazi anaenda kusoma, ni wewe as a person. So uchague course. Wanafunzi anamwambia sababu mimi ni mechanic, lazima ufanye kazi ya mzazi, tunakupea course ujisaidie wewe mwenyewe na utengeneze maisha yako ya baadaye. So textiles tunasema, tukisema clothing and textiles tunaongelea kuhusu
Kutengeneza mishipi na wallet, hapo ndio iko leather.
haya. Amewaambia ukisikia ni leather, leather tannery, kutengeneza ngozi. Najua wengi mnafikiri, mkisikia ngozi mnafikiria tu ng'ombe unatupa. Are you aware hiyo ngozi inaweza kuwa ya manufaa? Mtajua zaidi ukikuja kwa desk ya admission. Asanteni.
Mambo imechemuka,